Wafanyikazi wa matimbo katika maeneo ya Tabaka wamefanya maandamano baada ya polisi kuamrishwa kutoruhusu wasio na leseni kuendeleza oparesheni zao. Wafanyikazi hao wanalalamikia dhulma kutoka kwa polisi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo la Kitchak, Tabaka, kaunti ya Kisii. Waandamanaji wanasema kwamba kwa miaka na mikaka wamekuwa wakichumia riziki yao katika matimbo haya.
Tangu 1967 hatujaiona hii maneno kuhusu mambo ya permit. Kuna mawe inatolewa Kandere na kuna ingine inatolewa Narok, hatujasikia kwamba magari nakamatwa. Kwa hivyo tunakuomba wewe kama MCA ya Butenga Ward ufuate hii maneno.
Wasijue ni nani aliyetoa amri ya kuwataka wasitishe shughuli hii ya uchimbaji wa mawe hapa.
Mawe yetu ambayo tunachimba ni soapstones, na sisi kama tegemezi letu kama vijana tuwaomba kwamba kila mmoja akuje nasi atutetee haki yetu kama vijana, tujimbe mawe kwa haki, kwa sababu hiyo ni nguvu zetu.
Tuko na kazi ya kuchimba mawe huko Got Chake, lakini afisa wanatuma huku kuchukua hata magari kuyafunga, na hiyo ndio tegemeo letu tunatafuta kutoka hiyo kuchimba mawe. Tukiacha kuchimba hiyo mawe, watoto hawataenda shule, wengine wataiba. Hata sisi tuko na njaa tangu asubuhi, gari ilishuiliwa isitoke na mawe, tunashindwa mahali tunaenda saa hii, tutaenda kukula kwa nani?
Wenyeji hapa walifululiza hadi afisi ya naibu kamishna wa eneo hili la Nyamarambe kulalamikia swala hili.
Sisi kazi yetu ni kufanya nini? Kuenforce sheria. Kama tumeambiwa enforce sheria, tuna enforce sheria. Ninaelewa Kenya huyu amesema kwa niaba yenu. Ninaelewa kabisa, lakini sina uwezo hiyo.
All these people are in the mining, and I don't know when the government came to know the quarry posts at Got Chake, how big they are, and when they are supposed to know. So what we are saying, kama mimi vile nasema they are MCA wenye waliita huko Got Chake, vile huyu kijana amesema, wacha waachwe waendelee na kazi yao until that person comes.
Hapa nipo katika mojawapo ya matimbo eneo hili, huku wenyeji hapa wakitoroka maafisa wa polisi wanaoendelea kuzuru eneo hili angalau wasiweze kutiwa mbaroni. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.